Kutanga
Praise the name of the Lord.
isindwa mwitayo.
Jina la Bwana litukuzwe.
Isindwa mwitayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu nataiwe.
Na wacha anga ya Syongela isikie siku ya leo.
Anipoya na itumasongela yuziyase.
Na wacha mchanga ukasikie siku ya leo.
Na ituka yuziyase.
Na ikajua ya kwamba Yesu Kristo ametembea.
Aima na Yesu Kristo isindwa na Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Na maandiko inaniambia ya kwamba alipoenda alitenda mema.
Maandiko yanambia kwa loko wa nesa.
Kwa hivyo leo kuna kutendewa mema.
Kwa huo mmoja kuitwa nesa.
Leo kuna kutendewa mema.
Kwa mmoja kuitwa nesa.
Leo kuna kutendewa mema.
Kwa mmoja kuitwa nesa.
Kwa mwanarika leo kuna kutendewa mema.
Ndio mmoja kuitwa nesa.
Kwa mama leo kuna kutendewa mema.
Kwa mmoja kuitwa nesa.
Kwa mzee leo kuna kutendewa mema.
Kwa mzee kwa
Kwa mwanabiashara leo kuna kutendewa mema.
Kwa mmoja biashara kuitwa nesa.
Maana Yesu Kristo mwenyewe ametembea.
Ndio Yesu Kristo mtembezi.
Hajatumana.
Nana tumana.
Ametembea yeye mwenyewe.
Pala watembea we mwene.
In the book of Isaiah,
Bukuni ya Isaia.
the 53rd chapter. The 53rd chapter.
53 chapter ya 53. Bukuni ya Isaia.
Isaiah chapter number 53.
Isaia 53.
And I'm starting from the first verse.
Atuambia muthia wa mbere.
It has said,
Asiatili.
who has believed our report?
No ula wikite ripoti tu.
And to whom has the arm of the Lord been revealed?
Na no ula kwoko kwa Mwĩai kwĩumĩlĩtwe kwake.
It is a question.
Nĩ kũlyo.
Who has believed our report?
No ula wikite.
And to whom has the arm of the Lord been revealed?
Na no ula kwoko kwa Mwĩai kumĩlĩtwe.
The Bible continues saying, verse number 2, for he shall grow up before him as a tender plant,
Na Biblia ikienda na kwasya kĩlungu kya kelĩ. Nũndũ akathi kwake ta mũtĩ
and as a root out of dry ground.
na ta matũ maumĩtwe.
And he has no form or comeliness. And when we see him, there is no beauty that we should desire of him.
Nũũ ũla wĩtĩkĩlĩte ũvoo ũsu twaetie, kw'oko kwa Yeova kwavuaniw'e ũũ, nũndũ nĩweanie mbee wake ta mũtĩ mwololo na ta mũi ũla ũthongoeaa nthĩ nyũmũ, nde na mũvw'ano kana ũseo wa mwĩĩ, na yĩla tũũmwona vati ũseo wa ũmbe o na wĩva ũtumwa tũmwenda. Nĩwavw'ananiw'e na kũlewa nĩ andũ, aĩ mũndũ wa mawoo na mũmanyi wa thĩna, na nĩwavũthiw'e ta ũmwe ũla andũ mamũvithaa mothyũ moo, naitũ tũtyaamũtw'a ta kĩndũ.
Verse number 6. All we like sheep have gone astray.
Ithyonthe ta malondu nĩtwaĩte,
We have turned everyone to his own way.
nĩtweethyũũĩe kĩla ũmwe
And the Lord has laid on him the iniquity of us all.
na kũatĩĩa nzĩa yake mwene.
He was oppressed and he was afflicted,
Nake Yeova amwaĩkisye ũthũku witũ ithyonthe.
yet he opened not his mouth.
We nĩwathĩniw'e, ĩndĩ akĩthĩnyw'a ndaathamya kanyw'a wake.
Father, we bless the reading of your word.
Mwĩai nĩtwathima ũsomi wa ndeto yaku.
Let your word bring forth wisdom, knowledge, and understanding for the glory and honor of your name.
Eka ndeto yaku ĩkaete ũĩ, ũmanyi na kuelewa kwa ũndũ ũtaĩo wa syĩtwa yaku.
If you are in the congregation of Jesus Christ, you're going to shout a big amen for Jesus.
Yĩla wĩkomana ya Yesu, Yesu ĩsyĩtwa mwĩtaĩwe.
Praise the name of the Lord. Na maandiko inaanza na kuniuliza, ni nani aliyekubaliana na ripoti yetu?
Maandĩko meambia na kũngũlya nũũ ũla weetĩkĩlania na ũvw'ano witũ,
Ni nani aliyekubaliana na ripoti yetu?
nũũ ũla weetĩkĩlania na ripoti itũ,
Ni nani ambaye anakubaliana na ripoti yetu siku ya leo ambayo tumeleta ya Yesu Kristo?
nũũ ũla ũkwĩtĩkĩlana na ripoti itũ mũthenya ũmũnthĩ ĩla twaeta ya Yesu Kristo?
Kama vile Isaya alipoona ya kwamba Yesu Kristo atakuja, hivyo hivyo nimekuja kutangaza ya kwamba ni nani atakubaliana na ripoti yetu.
Otono mwathani Isaia wone kana Yesu Kristo nĩũkĩte o wĩnoka ũtangasati ũla ũkwĩtĩkĩla ripoti itũ tweka kwenda ripoti
Leo tumefanya tu kuleta ripoti, na mripotiwa achukuliwangi kwa ubaya.
na ũla ũkũripoti ũtosawa thĩna
Kwa hivyo kama uko na ubaya, uko na mimi, usiuchukulie, kwa maana mimi nimefanya kuleta ripoti.
ũkĩla wĩna thĩna wakwa ndũkose tondũ nĩnĩkĩte ũtũma
Na je, watu wa Syongela, nani atakubaliana na ripoti hii ambayo ni ya Yesu Kristo?
andũ masyongelai ũla ũkwĩtĩkĩla ripoti ĩnene ya Yesu
Wacha nikutangazie ya kwamba maandiko inaendelea kusema na inaendelea kusema ya kwamba sisi ni kama kondoo tuliopotea, na Anachukua njia yake, kila mtu anaenda na njia yake, lakini maandiko nikisoma inaniambia ya kwamba I am the way, I am the way, I am the way.
nĩkũtangasia atĩ maandĩko mene na kwasya atĩ kana ithyĩ twĩ malondu Na kila mundu atia yake. Kila mundu aende na kwake. Inasoma ndo Biblia. Ninye nzia. Ninye nzia. Ninye nzia.
Jesus Christ is the way.
Yesu Kristo ni nzia.
Jesus Christ is the way.
Yesu Kristo ni nzia.
So the way you have gone through, it is not the way of Jesus Christ.
Na ayuko nzia na nzia Yesu.
You are turned against Jesus Christ.
Wene na kindu nena Yesu.
You are turned against the way of the Lord.
Wene na kindu nena nzia.
But the cry is unto you today.
Ani mwote.
The cry is unto you today.
Yeye ni kwa Uka kwa Yesu.
Come to Jesus. Come to Jesus.
Uka kwa Yesu.
He is the way.
Ni nzia.
He is the way.
Ni nzia.
So if you don't have Jesus Christ, my brother, my sister, you are lost.
Kethana na Yesu. Mwisho mwana Mwau.
You are lost.
Mwau.
You are lost.
Mwau.
If you don't have Jesus, then you are lost.
Kethana na Yesu. Mwau.
And the Bible continues saying, I am the light.
Biblia na Ninye cheni.
I am the light.
Ninye cheni.
The light of this world.
Cheni cha nthĩ.
I'm speaking to you today. If you have no Jesus Christ, you are in total darkness.
Nikutavya Kethana na Yesu. Weke binduni cha mukubi.
There is nothing you can see because you don't have Jesus.
Ayuko na kama na Yesu.
There is nothing you can see because you have Jesus Christ.
Paike nuona. Nunu na Yesu.
But when you have Jesus Christ, even in darkness, you can see.
Lakini we na Yesu. Ona kibinduni. Noto kuona.
Even in darkness, you are in a position to see because you have Jesus, who is the light.
Ona kibinduni. Noto kuona. Nunu na Yesu. Ola ni wache.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah! I'm speaking to somebody today that Jesus Christ is the light.
Hallelujah. Inena na mundu wangu. Ana Yesu Kristo ni.
Come to Jesus and you'll never be in darkness again.
Uka kwa Yesu. Na ukekala cheni.
You shall walk and you shall fear nothing because there is an illumination of Jesus Christ.
Ukatembea. Na ndũkakia kĩndũ. Nũndũ kwa ukene wa Yesu.
Taa ya Bwana imekuangazia. Inuka ewe brother yangu mahali popote ulipo.
Ukama kwa bala uwe kibinduni.
Amuka wewe sister yangu mahali popote ulipo, na ukuje upokee Yesu ambaye ndiye mwangaza.
Ukama bala uwe. Oyuka wa Yesu. Ola ni wa cheni.
Haleluya! Na maandiko inamalizia na kusema, I am the truth.
Haleluya. Maandiko maina kwa Ninya uwo.
I am the truth.
Ninya uwo.
I am the truth.
Ninya uwo.
I am the truth.
Ninya uwo.
So if you have Jesus, you know the truth.
Hela una Yesu. Niwisi uwo.
And why do you know?
Na niki wisi.
I know because I know.
Nini nunu nini.
I know because I know.
Nisi nunu nini.
Why do you know? Because you know.
Niki ni nunu nini.
It is because Jesus.
Nunu Yesu.
It is because Jesus.
Nunu Yesu.
This is because Jesus, whom I carry today, He is the truth.
Nunu Yesu. Ula ni kuona mimi. Ni wewe.
Why do you know?
Niki wisi.
I know because I know.
Nisi nunu nini.
I know because I know.
Nisi nunu nini.
Because I have Jesus.
Nunu nina Yesu.
So I have the truth.
Nina uwo.
I have the truth.
Nina uwo.
I have the truth.
Nina uwo.
I wish I'm speaking to somebody.
Ewe mundu.
That is why he was oppressed.
Nito kitu binewe.
He was oppressed.
Nito kitu kanete.
He was afflicted.
Nito binewe.
He bore our transgressions for me and for you.
Yo akuya malingo Ya kana
That is why in the book of Genesis, the first chapter, the 23rd verse, it says, now let us make man in our own image and likeness, and let him rule.
Nito kitu mwambĩrĩrio. Chambe chambe. Miongo ĩla yaswati yu ekatulike mundu kikuchani kitu na nzile
Let him rule over the earth, over every creature that creepeth upon the world.
na eka asumbike yolo ange yolo kila kindu chote kitumia yayani inana ya mundu
I'm speaking to somebody today because dominion has been taken away.
nundu usumbiko ni niki
Why? Because we have lacked Jesus Christ.
nundu tui na Yesu Kristo
Vitu vya dunia vimetutawalia, mambo ya dunia imetutawalia.
maundu ma nthi makatusumbika maundu ma nthi matusumbikite kamutangasie
Wacha nikutangazie, mambo yaliyoumbwa na Mungu yametutawalia.
maundu ala maũmbĩtwe nĩ makatwathala kamutavye
Wacha nikwambie, mambo yameumbwa na mwanadamu yametukalia.
maundu ala maumbĩtwe nĩ mũndũ makatwĩkĩlĩla nĩkĩ
Na kwa nini yametukalia? Na maandiko inaniambia ya kwamba alisema, wacha tuumbe mtu, wacha tuumbe mtu ili akapate kutawala dunia yote.
maandĩko membĩa atĩĩ eka tu aze tumbe mundu eka tumbe mundu ikenda kana usumbika nthĩ yonthe kamukulia kulyo
Wacha nikuulize swali, kwa nini unatawaliwa na mambo ya dunia?
nĩkĩ ũsumbĩkwa nĩ maũndũ ma nthĩ
Kwa nini unatawaliwa na mambo ya dunia?
nĩkĩ ũsumbĩkwa nĩ maũndũ ma nthĩ nĩkũlya ĩlũya nthĩ wa ũtawale watu watawale utawale usumbike na nicho gĩtũmi Yesu Kristo amũtani
Nakuuliza swali rahisi, hukuumba utawaliwe, uliumba utawale, utawale, utawale. Ndiyo maana Yesu Kristo pale msalabani, Yesu alizaliwa akiwa na umbo mzuri, lakini kumtazama pale msalabani, maandiko inaniambia ya kwamba urembo Wake ulipotea.
ombiwe na ũmbo mũseo lakini akabamũthenya maũndũ ya atĩĩ Awanake wake wa niki o matwa misumaa atona misumaa atona matumo ona ndwisi ekiwa ngovia ya maiwa ndwaĩ mũsisya kelĩ atwĩlwe mata ndwaĩ mũsisya nũndũ wanake waĩ ũnana wanake waĩ ũnana kwondũ waku nakwa
Kwa nini? Alidungwa mishale, alidungwa mishale, alidungwa mishale. Haungemtazama. Aliwekwa kofia ya miiba, haungemtazama mara mbili. Alitemewa mate, haungemtazama kwa sababu urembo ulipotea, na ule urembo ulipotea kwa ajili yako na mimi. Oh, I wish I'm speaking to somebody today.
nĩkwate nĩ ũnena mũndũ mũthĩ wanake waĩ ũnana nũndũ waku nakwa kamũtavye
Urembo ulipotea kwa sababu yako na mimi. Wacha nikwambie, ukitazama mtu ambaye amepata accident, hauwezi tamani kumwangalia mara pili.
ũkasisya mũndũ ũkwete accident ndwenda kũmũsisya kelĩ ũmũsisya wĩsyoke na ũkasya Ngai wakwa ũkekana Ngai wakwa na Yesu Kristo akĩkwa Ngai na naĩ
Unamwangalia na unaangalia kando, unaanza kusema Mungu wangu, unaanza kusema Mungu wangu. Na Yesu Kristo akifanyiwa hayo mambo yote, hakuwa na dhambi yoyote. Dhambi aliyokuwa ametenda ni moja, ya kusema yeye ni mwana wa Mungu.
na ila wekire nĩ kwasya we nĩ mwana wa Ngai sio na waĩ nayo sio na ila waĩ nayo
Hiyo ndio dhambi peke yake alitenda. Hiyo ndio dhambi peke yake alitenda. Si kwa sababu alilala na mwanamke wa mtu, hapana.
kila nũndũ akomia kĩveti kya mũndũ kila nũndũ aliye mũndũ lakini nũndũ waisya
Si kwa sababu aliibia mtu, hapana. Ni kwa sababu alisema yeye ni mwana wa Mungu.
we nĩ mwana wa Ngai amũtwĩla mũtumo ndaasya ũndũ apinga amũtwĩla mata ndaanena akilio pinga ĩsyĩtwa mwĩtawe nĩkĩ wavindĩte
Wakamdunga mishale, hakusema kitu, alinyamaza tu. Wakamtemea mate, hakusema kitu, alinyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alinyamaza? Alinyamaza ili wewe usimame na kuongea.
akilite kana ũnene
Alifanyikwa laana, usilaaniwe tena. I wish I'm speaking to somebody today.
umaniwe kana ũkaumaniwe nĩkwenda kũnena mũndũ ĩsyĩtwa mwĩtawe
Praise the name of the Lord. That is why when you are in Jesus Christ, hata wachawi wakikuona wanatetemeka kwa sababu uko na Yesu Kristo.
nĩkũtũmũnena Yesu Kristo ona unakuona mauthinga nũndũ wa Yesu Kristo ketha nũkĩa mũndũ mwe eka kũtavya ũndũ ũmwe wĩmũtangĩĩe tũnamana na Yesu ketha nũkĩa mũndũ mwe ndwĩsĩ Yesu eka kũtavya nesa ketha wĩkĩa mũsya kũlogwa ndwĩsĩ Yesu
Kama unaogopaga mchawi, wacha nikwambie siku ya leo, haujaokoka, haujamjua Yesu. Kama unaogopa mchawi, haujui Yesu. Wacha nikwambie vizuri, kama unaogopa familia kurogwa, haujui Yesu. Kama unaogopa watoto kurogwa, wacha nikutangazie, haumjui Yesu.
ketha wĩkĩa kũoa eka kũtangasia atĩ ndwĩsĩ ya Yesu maandĩko mambĩa atĩĩ
Lakini maandiko yananiambia mkono wa Bwana umefunuliwa.
kw'oko kwa Mwĩai nĩkũvuanie
Na ni kwa nani mkono wa Bwana utafunuliwa?
na kũvuanĩtwe kwaũ
Ni kwa nani mkono wa Bwana utafunuliwa?
na nĩ kwa ũla kwa wamwe akamũtavye
Wacha nikwambie, ni kwa yeyote atakayemkubali.
nĩ kwa wote ũla ũketĩkĩla
Mkono wa Bwana it will be revealed to him.
kw'oko kwa Mwĩai kũkavuanw'a kwake.
Praise the name of the Lord.
Ĩsyĩtwa mwĩtawe ketha ndwĩkĩkĩa ketha tu nũkwĩkĩa ketha tu nũkwĩkĩa ĩsyĩtwa mwĩtawe
Only if you believe. Only if you believe. Only if you believe. Praise the name of the Lord. That is why I'm calling everybody today.
kyakũlĩ nĩkwenda kĩla mũndũ ũmũnthĩ ũkaũte na mbesa ũkothooa tena inovia ũkoya mate mbesa ũkaumya mate mbesa ũkaumya mate mũthaki ũkaute na mbesa ũkaumya mana twĩnengane mana tũikũĩvanĩsya twĩnengane mana twĩnengane mana ũkaose mana ũkamana ũkanengwa mana na tũika ũkwĩvĩta ũkaũthowe mana nũndũ tũnengetwe mana twĩnengane mana ĩsyĩtwa mwĩtawe ũkaũthowe kena ndwĩna ngũkũ ona kena ndwĩna ngũkũ sya nĩũnenga mana kena ndwĩna mbũi ũka nĩũnenga mana kena ndwĩna ngalĩ ũka nĩũnenga mana Patwĩna condition aukosete mbere ndũkoke chetina ndũkoke chetina ũka mbee nũndũ twĩnengane mana ai masama
Come buy without money. Come buy without money. Come eat without money. Come drink without money. Come drink without salt. Come drink without a sweeping broom. Come drink free. We are giving it for free. We are not transacting. We are just giving it for free. Come take it for free. Don't come with salt. Come freely. You shall be given free, and we shall not charge it. Kuja ununue bure, maana tumepewa bure, tunapeana bure. Praise the name of the Lord. Kuja ununue. Kama una kuku mweusi kuja tu. Kama una kuku mweupe kuja tu, nitakupea bure. Kama una mbuzi kuja, nitakupa bure. Kama una gari kuja, nitakupa bure. Hapa hatuna condition. Na kuja ukiangalia mbele, usikuje na kinyuma nyuma, usikuje na nyuma nyuma, kuja na mbele mbele, maana tunapeana bure na hatuna masaa ya kupeana. Masaa ya kupeana ni sasa.
masama ũnengane oina timetable ũnengane mana nũndũ tũnengete mana nĩkwatya kũnena mũndũ kyakũtũ Yohana 10:10 ikasya atĩĩ Satani okĩte kũya kamũtavye ũkĩte kũya
Hatuna timetable. We give it for free because we have been given for free. I wish I'm speaking to somebody. That is why John 10:10 inaniambia ya kwamba shetani anakuja kuiba. Wacha nikwambie, umeibiwa na mwizi haibangi kitu ambacho sio chake.
mũĩ na kĩndũ kĩndũ kyake
Wacha nikutangazie, umeibiwa kwa sababu wewe ni wa Yesu Kristo.
ũyũ nũndũ wa Yesu Kristo nĩkĩo kĩtumi kũya
Ndio maana unaibiwa, kwa Shetani hawezi iba kitu ambacho sio chake, anaiba ambacho sio chake.
Ona Satani ndoya kindu kile chake. Oka kile Ndio na Yesu Kristo.
That is why you have Jesus Christ, but the devil is fighting for you.
Lakini mumaila kukuta.
Why is devil fighting for you?
Niki mumaila kukuta.
There is only a simple answer.
Kitume ni kimwe.
You have failed to believe.
Okile kuikia.
You have failed to believe.
Noleta kuikia.
You have failed to believe.
Noleta kuikia.
The devil comes to kill.
Mumaila okakuya.
He comes to kill.
Okakuya.
Wacha nikwambie, kama ni sadaka unatoa na nikupea mbuzi za kwetu na mbuzi za kwako, hauwezi toa mbuzi ya kwako, utachukua mbuzi ya kwangu utoe sadaka.
Akutavya Kela ni ndambo kunya. Anyona ngambuzi ya mbuzi ya kwako. Kunya mbuzi ya kwako. Ona mbuzi kwa Kristo ndio ya obu.
Hivyo basi, ndiyo shetani anajaribu kukuua kwa sababu wewe ni wa Mungu.
Oni wa mumaila utaku. Nundu wa wi wa Ngai.
I wish I'm speaking to somebody.
Ekwa chango nena mundu.
Mbeu ya Ngai,
Ikusanongi.
mbeu ya Ngai ndikakua.
Ikakua.
Mbeu ya Ngai ikusanongi.
Ikusanongi.
Mbeu ya Ngai ndika.
Ikakua.
Wacha nikutangazia siku ya leo, you are a seed of God.
Hakutangaza mlango wa windao ya Ngai.
That is why we are following you wherever you go. That is why we are following you wherever you go. Praise the name of the Lord. Kwa watu wa Syongila ambao wanakamata anga ya Syongila, wacha nikutangazie siku ya leo, jaribu Yesu Kristo, jaribu Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Na Yesu Kristo.
Wacha tushindane nguvu siku ya leo, tujue mwenye nguvu ni nani, maana inaniambia nguvu zote chini ya mchanga, kwa mchanga na juu mbinguni ni za Baba yetu wa mbinguni, ni za Baba yetu wa mbinguni.
Watu sina Yesu no mundu. Amalola bila mtu. Ambaye chati. Ina wote. Kenya mutangani. Etune sasa wetu. Sasa wetu.
Kwa hivyo unaweza kuwa na nguvu, lakini nguvu zote, praise the name of the Lord.
Ewe na pina lakini pina wote.
Unaweza kuwa na tuna tu nguvu kidogo, lakini wacha nikutangazie siku ya leo, nguvu zote chini ya mchanga huu, katika mchanga huu na juu mbinguni ni za Baba yetu.
Maweza tuna nini? Kutangaza mlango pina wote. Kwa mutanga. Ino amutanga. Na yolo tune. Sasa wito.
Ndio maana unahangaika, unahangaishwa na watu wako na tunguvu kidogo kidogo.
Sasa thina. Odin. Ni amena tuna tunini.
Wacha nikwambie, kuja upate mwenye nguvu ambaye ni Yesu Kristo.
Kama nabia. Uko kwa maneno pia. Nani Yesu Kristo.
Hautasumbuliwa kamwe, hautasumbuliwa kamwe, hautasumbuliwa kamwe.
Kwini ndo Kwini ndo Kwini ndo
Familia yako haitasumbuliwa katika jina la Yesu.
Family ya kinene ndo. Sitwa na Yesu Kristo.
Hivyo basi, nimekuja na habari njema jioni ya leo, nikwambia ya kwamba come to Jesus, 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 run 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 to Jesus.
Ndio kwa msemo ya Mungu. Ukabiati. Kwa Yesu. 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 Kwa Yesu.
Maana wakati umefika, mkono wa Bwana ufunuliwe kwako.
Nondo vinane. Kuomba kwa mekumile kwako.
Praise the name of the Lord.
Esitwa mita ibinda nidu.
Wakati umefika ili mkono wa Bwana ukafunuliwe kwako.
Kwa mekumile Esitwa mita.
Praise the name of the Lord. Na mkono wa Bwana ukifunuliwa kwako, waliokuwa wanakutumia, mkono wa Bwana ukifunuliwa juu yako, hata mapepo yalikuwa yanakusumbua yanaanza kuhangaika kwa sababu hayajui yataingia wapi.
Kwa Ala bebe matumia. Kwa mia. Kwa bwana Ona mabana na usumbua. Ambi yauli. Kama mesina bikira
Wacha nikutangazie, mkono wa Bwana ukifunuliwa, hata familia inabadilika, hata mzee anarudi nyumbani, hata watoto wanarudi nyumbani, kwa sababu mkono wa Bwana umefunuliwa.
Kamutangazie. Kwa ona family ni ona mzee utoka. Ona siani utoka. Kwa miko Kamutangazie.
Wacha nikutangazie, watu wa Syongila, nimekuja kutangaza mkono wa Bwana ukifunuliwa, maisha ya kung'ang'ana inakwisha, maisha ya kuhangaika inakwisha, maisha ya kwenda kwa waombezi wakakuonea inakwisha.
Atomaso. Kamutanga. Kwa kwa Aisema utanga Aisema utanga Aisema utanga
Yesu Kristo anaanza kukuonea, anaanza kukufungua macho, unaanza kujua kumbe nilikuwa nadanganywa.
Yesu Kristo ambe ambe Kama na
Na maandiko yananiambia chochote kilichoibiwa kinarejeshwa.
ana Kenga
Wacha niombe siku ya leo, kama kuna kitu kilikuwa kimeibiwa, ninatangaza kurejeshewa, ninatangaza kurejeshewa, ninatangaza kurejeshewa, ninatangaza kurejeshewa katika jina la Yesu, kwa sababu mkono wa Bwana umefunuliwa, umefunuliwa, mkono wa Bwana umefunuliwa, mkono wa Bwana umefunuliwa.
kama kenda tangaza kutoka tangaza kutoka tangaza kutoka tangaza kutoka Yesu Mungu kwa kuwane kuwane kwa kuwane kwa kuwane Tumasokela kwa Yehova
Watu wa Syongila, mkono wa Bwana utafunuliwa kwako.
Hallelujah.
There is a condition.
Pe kindu cha usisa.
There is a condition.
Pe condition.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And the condition is,
Condition ati
if you believe.
ketha nũkwĩkĩa.
We have nothing else if you believe.
Pai kindu kingi akakwĩkĩa.
If you believe and you accept Jesus, the hand of God will be revealed.
Ketha nũkwĩkĩa. Na noikela Yesu. Kwoko kwa mwini kubwana.
The hand of God will be revealed.
Kwoko kwa mwini kubwana.
And when the hand of God is revealed, your enemies have nothing to do with you.
Kwoko kwa mwini kubwana. Amaitha maku maina kindu cha
Because you have nothing to do with light and darkness.
ndoto ndwina kindu
Darkness has nothing to do with light.
na ndwina
And light has nothing to do with darkness.
na teni kina wena na uketha witembea thina wa wingi wa teni ndwina wingi wa uo uketha witembea wingi wa uo waimana wingi wa Ngai uketha na wingi wa Ngai ndio
So you shall be walking in abundance of light. You are walking in the abundance of truth. You will be walking in the abundance of the enjoyment of the fullness of God. You will have the fullness of God. You will have the fullness of God. That is why they will look at you and they will say, huyu ukimtazama hivi huwa haguzwi.
na maasi ati unawa mwisau ndakitawa nikina kitawa
Kwa nini haguzwi? Kwa sababu ako na Yesu.
nundu ena Yesu wina Yesu tatongite withina wiweka Amen.
Ukiwa na Yesu, jaribu kunigusa, utaangamia peke yako. Praise the name of the Lord. I'm speaking to somebody tonight.
Nena nya mundu kiwio
Kwa hivyo ninakusihi mahali popote ulipo uanze kukaribia, maana tunamalizia mkutano.
kauni ukulia wi mathina wi ambia uthie nundu tukilio ni
Na kama una uwezo wa kusimama, unasimama mahali popote ulipo.
ketha nutona ungama kwa mthali ona ketha biasara ni ungama
Hata kama ni kwa biashara, simama, maana Mungu hazuiliwi na mipaka.
nundu Ngai ndasiawe mipaka ona ketha nutembea barabarani ungama
Hata kama unatembea kwa barabara, simama kwa dakika moja. Hata kama unaendesha gari, wacha nikutangazie, simama kwa dakika moja.
ona ketha utembea totoile ngali ukatonya kwa kathaina na
Inaweza badilisha maisha yako. Kwa hiyo ninakusihi mahali popote ulipo, simama.
ikulia pala wanda huyu ungama
Na kama uko na uwezo wa kusongea, songea.
ona ketha na utoto wa kutembea tembea nundu sio ng'ombe tutilanga nitutilanga sio
Maana siku ya leo tunavunja vunja kila ngome za ibilisi, tunavunja leo. Kama kuna sauti inaongea na Syongila, leo tunainua sauti moja tu ambayo ni sauti ya Yesu Kristo.
ketha be wasio na ketha umuye tukila wasio ule wasio wa Yesu Kristo wasio wa Yesu Kristo woke mawasiana ndio mabindi
Na sauti ya Yesu Kristo ikiinuliwa, sauti nyingine zote zinanyamazishwa. Kwa hivyo siku ya leo tunanyamazisha sauti zote.
Mungu mwenye tu awasya wote kitabu kikuu cha Yesu Kristo chaita wasya kutangasa mwambio na mwambio iki wali mwambilio
Ndio maana kifo cha Yesu Kristo kilikuwa tu kama sauti kutangaza mwanzo na mwisho. Kwa nini ilikuwa mwanzo? Ilitangaza mwanzo wa maisha yetu mapya ambayo tunaishi ndani ya Kristo.
yatangasie mwambilio na maitu wala twikala wa Kristo kaja kutangaza mwiso
Na kwa nini ilikuwa inatangaza mwisho? Ilikuwa inatangaza mwisho wa kusumbuliwa na shetani.
yatangaza mwiso wote ni Satani ishiba mwisho
Praise the name of the Lord. So kifo cha Yesu Kristo nakichukuliana kama sauti.
kwa cha Yesu Kristo no sasa wasya
Ndio maana aliinua sauti akasema, imekwisha, shida zako zimekwisha, kusumbuliwa kwako kumekwisha katika jina la Yesu Kristo.
Kila wasya niwathela mathina maku nimathela kuthina kwaku nikwathela ĩsyĩtwa Yesu Kristo ũmũthĩ nĩũtangasia
Hivyo basi nakutangazia leo, leo nakutangazia mahali popote ulipo, nakutangazia tu kwa sauti moja, mtu wa Syongela, tukimaliza tunaenda, jiulize unabaki na nini?
ũmũthĩ nĩũtangasia vatala wĩ ũtangasia na wasio mũndũ wasiongela kemine kuria witwana kai nĩũtangasia
Ndio maana tunatangaza leo, ni lazima mchanga wa Syongela usikie, lazima mchanga wa Syongela usikie.
nginya mũthanga wasiongela ũkethwa nginya mũthanga wasiongela ũkethwa
Na leo kama ni kuvunja tunavunja vunja, kama ni kuharibu tunaharibu, kwa sababu huyu shetani ametuchosha.
aũmũthikĩria kũtũlanga kũtũlanga ketha kwananga nũndũ Satani ũmũtũnoetie nginya tũkamũthĩnia nginya tũkamũthĩnia amanthe vandũ lakini tipa ati andũ maba
Hivyo lazima tunamhangaisha kidogo, hivyo lazima tutamhangaisha, atafute mahali pa kwenda, lakini sio hapa na sio watu wa hapa. Praise the name of the Lord.
ĩsyĩtwa mwĩtayo ĩsyĩtwa mwĩtayo
Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nawasihi pale wale mlioko kule, tafadhali songea tu tumalize pamoja.
koni ũkũlya ala mwĩkuya kwasa tũthengea ketha wĩ songa vanambe ana biasalani tia biashara mwino kushughulikia Yesu nukushughulikia Yesu anaitutia biashara
Kama uko hapa nyuma, tafadhali songa mbele. Hata biashara wacha, itashughulikiwa na Yesu. Itashughulikiwa na Yesu. Hata sisi tuliacha biashara na Yesu anashughulikia biashara.
anu na Yesu kushughulikia biashara atuivo twende sana atuivo nundu Yesu nukushughulikia ĩsyĩtwa mwĩtayo kwa songa mbele songa bado
Tunasikia zinaendelea tu vizuri na hatuko, kwa sababu Yesu anashughulikia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo songa, songa mbele, songa tu, songa tu hapa tumalize. Tunataka tukumaliza.
Hallelujah.
Tunataka kumalizia.
Twendo minukilia.
Tunataka kumalizia.
Twendo minukilia.
Kwa hivyo kama una uwezo wa kufika mahali hapa, fika haraka moja.
Kwa ukera wina utonyi wa baba kwa ndani ya watu twenda umina.
Kwa dakika moja tumalize. Tunataka kumaliza. Kwa sababu hii habari umeisikia.
Nundu ubo musio no wiwite.
Habari hii umesikia.
Ubo musio no wiwite.
Sio mara moja, sio mara mbili.
Tia la ima kana malele.
Lakini habari umesikia.
Lakini wayano mewite.
Kama umesumbuliwa na shetani, na
Kenda no thini Nikuya uka.
Unafanya biashara, unaona haina faida.
Iwika biashara. Yasema na baita.
Wacha nikwambie, lazima madhabahu tutavunja na tuweke madhabahu mengine ambayo ni ya Yesu Kristo.
Kakuna Eniambie kulanga. Na tuweka na madhabahu. Alani ma Yesu Kristo.
Kama ni misingi na kusumbua, lazima tutaharibu misingi na tuweke misingi mingine ambayo ni ya Yesu Kristo.
Kena ni thina Enda kana na misingi ya Yesu Kristo.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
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 Nekala na Ngai maundu makwa maila. Nekala na Ngai maundu makwa maila.
Kalanangai
Nekala na Ngai maundu makwa maila.
nekalanangai maundu makwa maila nekalanangai maundu makwa maila nekalanangai.
Nekala na Ngai maundu makwa maila. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Kukaa na Yesu Kristo, mambo inakuwa shwari.
Kwikala na Yesu Kristo maundu mema sauba Yesu twamwita ona wimu wau wina Yesu Kristo withia wa wasiwasi nundu mwezi na muvosia withaa thina mundu withia thina
Praise the name of the Lord. Hata ukiwa mgonjwa, ukiwa na Yesu Kristo hauna wasiwasi, kwa sababu unamjua kama mponyaji. Haunanga wasiwasi. Mtu anakuanga na wasiwasi ni mtu ambaye ana Yesu Kristo.
ula withia wasiwasi Yesu twamwita Yesu twamwita Yesu twamwita iwe.
Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na tondu Mose
Jinsi ambavyo Musa
wokililie nzoka ya uthuku wewe,
alivyoinua nyoka ya shama jangwani,
noguo Yesu mwana wa Ngai niwũkĩrĩtwe.
hivyo hivyo ndivyo Yesu mwana wa Mungu ameinuliwa, ili anayemtazama, ili atakayemtazama mambo yake yawe shwari.
Nĩ kana ũla ũkũmũsisya, nĩ kana ũla ũkũmũthiũkĩa, maũndũ make makaĩla, ethwa nĩ mowau makavoa.
Kama ni magonjwa, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord. Nũndũ kũũya weũnĩ andũ nĩ maũmawa nĩ nzoka, lakini mavĩndũkia nzoka ya ũthuku maivoa, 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 maivoa.
Manake kule jangwani watu walikuwa wanaumwa na nyoka, lakini wakigeukia nyoka ya shaba wanapona, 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 wanapona.
Oto ũkĩtangaza atĩ wathiũkĩa Yesu Kristo, onethwa nĩ maũndũ makwenda ũndũ makwenda, maũndũ mambĩĩa kũlũngala, maũndũ mambĩĩa kũlũngala.
Hivyo hivyo natangaza hivi, ukimtazama Yesu hata kama mambo yalikwenda kuharibika, mambo yanakuwa shwari, mambo yanaanza kuwa shwari.
Kwa maitũ na mũkwĩta vala ũĩ Yesu mwana wa Ngai nĩwũkĩlĩtwe.
Hayo nakwambia Yesu mwana wa Mungu ameinuliwa.
Mũsisyei, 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 mũsisyei.
Tazame, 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 tazame.
Ethwa nĩ mũsyĩ nĩũvoa, ethwa nĩ mũtumĩa nũkũvoa, ethwa nĩ kĩveti nĩkyũvoa, ethwa nĩ syana nĩsyũvoa, ethwa nĩ masomo ma syana nĩmovoa, ethwa nĩ wĩa nĩũvoa.
Kama ni familia inapona, kama ni mzee anapona, kama ni mwana atapona, kama watoto wanapona, kama ni masomo kama ni manake Yesu ameinuliwa, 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 ameinuliwa.
Nĩkwĩthĩa Yesu nĩwũkĩlĩtwe, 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 ameinuliwa. Natangaza ameinuliwa.
Itangazo lyokelitwe
I wish there are people how kidogo. How I wish there are people who are crazy for Jesus.
kekani nithi andu mena nzaa atona kindu wa Yesu, andu mena nzaa nundu wa Yesu.
Somebody who is crazy for Jesus. You can do anything for Jesus. Somebody who is crazy for Jesus. Praise the name of the Lord.
Esitwa mwitu ndona manyewe esitwa mwitu nelo
Nataka tuhubiri pamoja. Praise the name of the Lord. Anza kujiandaa tuhubiri pamoja. Anza kujiandaa tuhubiri pamoja.
nelo manyo usise Yesu, usise Yesu, usise Yesu, usise Yesu, usise Yesu, usise Yesu.
Mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Hai, mtazame Yesu. Maana ameinuliwa.
Nundu ni ukilete, nundu ni ukilete.
Maana ameinuliwa. Na ndio tumemuinua hapa Syongela. Watu wa Syongela wakimtazama Yesu, mapepo inatoweka. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesu natayo.
Haleluya.
Yesu natayo.
Haleluya.
Yesu natayo.
Haleluya.
Yesu natayo.
Ukimtazama Yesu, kama ulikuwa unaenda hivi unaanza kuona hivi, kwa sababu anabadilisha.
Wamosisa Yesu. Kendo naenda ukavinduka Leki nono bindu Sema meta iwe.
Praise the name of the Lord. Ukimtazama Yesu, kama kuna watu walikuwa wamewekea full stop kwa maisha yako, wacha nikwambie, Yesu anaanza mstari tena.
Wamosisa Yesu. Kendo pia kuna kile fursa. Hakuna Yesu ambaye akasoni wakwa inono wakwa mwika nono wakwa ni mutakwete
Anasema huyu ni wangu, huyu ni wangu, msimguse. Huyu ni wangu, nimemteua na nimemteua kwa ajili ya kazi yangu.
musakwete kondo
Na wewe ndugu yangu, Yesu Kristo akikuteua, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
na mwana Yesu Kristo ukatume ngoo yaku kwithiwa wi mũmũ.
Praise the name of the Lord. Niweze kwa mundu ikusatia na kwenda kuthi.
Kuna mtiza mtu akipata kwenda
Praise the name of the Lord. Eba wakwata mulevi akundite tena akumala bala mwe
pata mlevi hataki kutoka mahali
Kuitwa Yesu lakini tuabudu yomanike.
Lakini hatuwezi kuwa na Yesu ambayo tukapata tunarudi.
Ubela una vyanduka kwa Yesu no Yesu no Yesu. Wacha nikwambie, hata kama uko namna gani, haijalishi umedhihakiwa mara ngapi, haijalishi umeshushwa mara ngapi, Yesu Kristo akikuita, kimbia kwake tu, kimbia kwake tu, maana ako na jibu lako la mwisho.
Kama utabie otakela wajili payukula na umangelo manana payukula na dhetu Yesu Kristo akuita sema kwake, sema kwake nundu ena usunge wako mwisho esitwa mita
Praise the name of the Lord. And the hand of God, not the hand of God, the hand of God has been revealed.
na mwisho wa Ngai, na mwisho wa Ngai kwoko kwa Ngai nikubuanie ukilekoko mako yilo Ngai
Lift up your hands before the presence of God. If you believe in Jesus Christ, you lift up your hand.
kenda no Yesu aipoya na ndiyo poya na Mungu
You pray in the Holy Ghost. Open your mouth, pray in the Holy Ghost. Shakola bekendo la marados.
Yesu Kristo
Seflekende balados na bahanda.
kama wa musuke
Sato taliato satilaba.
ukatha
Lift up your voice unto the presence of God. Wherever you are, hata kama uko kwa duka, mwinulie tu sauti.
ona mwidukani ukila
Haijalishi iko namna gani, lakini leo Yesu anaweka mambo kuwa shwari katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
payokula na mavila na Yesu Kristo nukutoka Yesu ya Yesu Etwana ya Yesu mwengo urunga ndongo runga
Mungu tunakushukuru, Mungu tunakushukuru kwa sababu umetupa Syongela, na Syongela iko mikononi mwetu sasa.
ndongo kela imoko
Syongela iko mikononi mwetu sasa, na tunakubaliana na wale wazee 24 pale mbinguni na wale viumbe wanne, tunakubaliana na wao pale mbinguni.
kela imoko na wanana na Yesu twekele
Tukiwa hapa chini ya jua, tunakubaliana na wao, chochote tutakachofunga mahali hapa hata mbinguni kikafungwe, na chochote tutakachofungua mahali hapa hata mbinguni kikafunguliwe.
pai mwazua twekele na kila ona ituni kutoka kila mukaza matunga ona ituni
Inua tu sauti yako mbele za Bwana, inua tu sauti yako mbele za Bwana.
yakukila wasakumbe wangai wasakumbe wangai esitwa
Shatola pahandea sokabea tela baladaya satala bahande kosata lapala basota la bahande saketo la marina lusalada la papakonda beliando silebe.
ya Yesu Musuke wasu wikata
Yeah! Jesus! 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 Yesu! Watu wa Syongela wanalia, watu wa Syongela wengine wamehangaika, lakini Yesu kuja kama jibu, kuja kama jibu, kuja kama jibu. Tazama Bwana, wengine wamehangaishwa na mapepo na mizimu, lakini siku ya leo mkono wa Bwana ukifunuliwa kwao, tunaomba ukawaondokee, kama ni ndoto mbaya zikawaondokee kwa jina la Yesu Kristo.
Sisi angeni wathimite ni mapepo na lakini kwa mkono ipoya ukametangwe kenda ndoto thuku esitwa ya Yesu na kwoko kwa Mwĩai kula kuyu kumathasya kukatumike kwananga ala meumathi kwoko kwa Mwĩai uka mwana ko uka mwana ko ila wila ipoya ukana
Na huo mkono wa Bwana ambao utatumiwa kuwafungua, ukatumiwa pia kudhulumu wanaowadhulumu. Huo mkono wa Bwana ukifunuliwa kwao, ukifunuliwa kwao, unapowafungua, ninaomba ukafunge wengi wameharibu maisha yao.
ala manangile maisha kwoko kwa Mwĩai kwa mwana ko ipoya wasioke wike wasioke wike mutango kathikake na mti na mbusi yiwa netwiliwa ati Songela ya Yesu, Songela ya Yesu, Songela ya Yesu, Songela ya Yesu.
Huo mkono wa Bwana ukifunuliwa kwao, ninaomba sauti ikasikike, sauti ikasikike, mchanga ukatetemeke, bahari ikasikie, bahari ikasikie, hata mbingu ikasikie ya kwamba Syongela is for Jesus. Syongela is for Jesus. Syongela is for Jesus. Syongela is for Jesus. Shatula baka.
Kuvita
Maku Yesu neokeletwe na wamusisane wa Yesu neokeletwe kuvita mathina maku Yesu neokeletwe na wamusisane wa Yesu neokeletwe kuvita Yesu neokeletwe na wamusisane wa
Hai. Yesu
Yesu neokeletwe
kuvita mathĩna maku. Yesu
Yesu neokeletwe
wamusisane
wa
Yesu niwukilitwe
Yesu ameinuliwa
kukila mathina maitu,
kupita shida zetu,
kupita ona utanu witu,
kupita hata furaha zetu,
kupita ona mbesa situ,
kupita hata pesa zetu,
kupita ona mutumia wakwa kana kibeti chakwa.
kupita hata bwana yangu ama bibi yangu.
Yesu niwukilitwe na wamusisya ukapoa.
Yesu ameinuliwa, na ukimtazama utapona.
Na ingesoma maandiko na Yesu Kristo aendete kwa munene wa sinagogi,
Ikiwa anasoma maandiko na Yesu Kristo akitembea kwa mkuu wa sinagogi, akiwa ametembea kwa Yairo, akiwa ameenda kwa Yairo,
aendete kwa Yairo, aendete kwa Yairo, mundu muka amukita na hapo
mwanamke akamguza na akapona.
atake your time yake also ibinda yake inini anena na mundu muka na ende na nena na mundu muka kae mwitu wa Yairo nake nukwie na Yairo nake na Yesu Kristo na ripoti yoka yewati Yairo tweko sumbua mwalimu, tweko sumbua Yesu Kristo, kwia Yesu ni ataiwe huko ripoti suka twizini wa Yesu Kristo kana Yairo mwitu waku nukwie atoma na kanati ula wina uthayu ni nake ona gutwika mwitu wakwa nukwie nina ula uthayukacia koguo na moka na riboti ciri ata nenda kwasya ati nina muganga wa waganga koguo na woka riboti ya muganga nenda kwia ati nianinya nina muganga wa waganga ona ndagitari woka na riboti ekangwia ati nina ndagitari wa hii ndagitari ona mwalimu oka na riboti hili hata riboti ya kana kakwa nenda kwasya ati nina mwalimu wa walimu.
Akatumia muda wake tu akaongea na mwanamke. Na akiendelea kuongea na mwanamke, alikuwa mtoto wa Yairo naye alikufa, na Yairo na kwa sababu alikuwa na Yesu Kristo, na ripoti ikaja, akaambia hivi, Yairo, wacha kusumbua mwalimu, wacha kusumbua Yesu Kristo. Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna ripoti za kuja ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Yairo mtoto wako amekufa, akiwa juu ya mimi, aliye na uzima niko naye, hata kama mtoto wako amekufa, niko na anayefufua. Hata ukija ripoti gani, nataka kusema hivi, niko na mganga wa waganga. Hata ukija ripoti ya mganga, nataka kuambia hivi, mimi niko na mganga wa waganga. Hata daktari kuja na ripoti, nataka kuambia niko na daktari wa madaktari. Na mwalimu akija ripoti ya mtoto wangu, na kusema hivi, niko na mwalimu wa walimu.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Kwa ukujiweka ripoti ya nenda kwia ati kana tango ripoti ciaku lakini mwene wa hii ripoti ni nake.
Wewe tena ulete ripoti ya nakwambia hivi, harakisha ripoti zote, lakini mwenye ripoti niko naye.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nduthiweka ripoti ciaku thiumbaumbania maundu maku thiumbania makusumukusu maku ukumbia nenda ukwia ati ala me nthĩinĩ wa Yesu Kristo ona riboti ĩkoka ya kĩkuo aikathingithĩka aithingithĩka nĩkwĩthĩa mena mwamba imara ambayo ni Yesu Kristo.
Enda ulete ripoti yako, enda ukusanye mambo yako, enda ulete shida yako zote. Nakwambia hivi, walio ndani ya Yesu Kristo hata ripoti kija mauti hawatatikisika, hawatikisiki, kwa sababu kuna mwamba imara ambaye ni Yesu Kristo.
Praise the name of the Lord.
Isitwa mwita iwe.
Ndũkatata riboti ndũkatata riboti andũ ibabũcabũcanithio riboti ayako waku nĩ wakũkwawa nĩ sawa ani waku nĩ wakũkwawa nĩ sawa aini aku nĩ wakũkwawa nĩ sawa ici no riboti cienu mwene riboti nĩ nake ebana wakumba wana beti wakumba nina oiwa oi.
Wacha kusumbuliwa na ripoti, usisumbuliwe na ripoti. Watu wanasumbuliwa na ripoti ati mama yako ni anakuroga, ati yako ni anakuroga, ati ni mama yako. Hizo ni ripoti za watu. Mwenye ripoti niko naye, hata kama ni yeye ama si yeye. Niko na mganga wa waganga.
Praise the name of the Lord.
Isitwa mwita iwe.
Aibabũcabũcania riboti ũbũcabũcanithio riboti ũkwambia kũria basikoro kũboya ekangwĩa atĩ nenda kũnenge ndawa dawa ni Yesu, dawa ni Yesu, dawa ni Yesu, dawa ya urogi ni Yesu, dawa ya madhabahu ya kwenu ni Yesu.
Ati unasumbuliwa na ripoti, unasumbuliwa na ripoti, unauliza pastor nitaombewa na nani? Acha nikwambie, nataka kupea dawa. Dawa Yesu Kristo, dawa ni Yesu Kristo, dawa ni Yesu Kristo, dawa ya uoe ni Yesu Kristo, dawa ya madhabahu ya kwenu ni Yesu.
Wacha nikwambie, bila Yesu wewe ni bure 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 kabisa,
Ekango tabiati tena Yesu wewe mana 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 pio.
bure kabisa.
Yesu ni dawa pekee.
We hey, munamuone utabananja vipi? We
Nitahubiri aje?
munamuone utabananja vipi?
Inahubiriwa hivyo, iko hivyo tu.
Ini munamuone utabananja vipi? Praise the name of the Lord.
Isitwa
Hawezi kuomba mpate ripoti.
hauwezi kukusanya ripoti hivi za kila mtu.
Nyaka kwa nunu. Nyumba ni sie. Na wainete.
Unakusanya ripoti unaulete.
Ai mondo ko kilita tengwa.
Ati mtu anateleza bila nguo, anakilita bila nguo.
Anakilita bila nguo.
Haleluya!
Haiwezi kuleta ripoti kwa mlango.
Aenda ulete ripoti ya kukilita.
Akamwambia ati uthiuka na hii ripoti.
Enda ukuja na ripoti.
Nina kalipota munene.
Niko na ripota mkuu, niko na ripota mkuu, na akimbia kuja na ripoti.
Nina kalipota munene. Sema uke na ripoti. Sema utoine.
Kenda kwa
Uke kuya Raila mwitu wake nukwie.
kuja nikwambie yeye mtoto wako amekufa.
Utese kana ndologa ayukasia.
Upate kana yeye anayefufua.
Praise the name of the Lord.
Isema Iwe.
Praise the name of the Lord.
Isitwa mwita iwe.
Na maandiko mene yako meati.
Andiko inaendelea kuniambia alipofika akamwambia endeni, tokeni hapa.
Ila wabikia kwa rai. Amia mai ai. Ile tangi. Ile wakama nduke tulike nyumba.
Baba mtoto kuja tukie.
Praise the name of the Lord.
Isitwa mwita iwe.
Nikweza tulivona twena ripoti sio.
Kwa sababu malipota za ripoti yao.
Lakini wewe na Yesu Kristo.
Lakini Yesu Kristo malipota ataambiwa ambaye meta ukatodi kuja twende.
Tulivona tukewate. Athukangai. Ukatothi. Ukatothi. Ewani thina wina wo.
Kama ni shida ulikuwa nayo unauliliwa ukila wetu ukama na amina mkilamya jikusanyieni hao Haleluya, haleluya.
Ukila. Ukila. Mwitu. Ndukile. Namina mugiria mwate. Mwimumbanishe ikaitwae. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tulivota twinza.
Malipota wako nje, tulipota tuko nje, wamewekwa kando ili Yesu Kristo aongee na Yesu.
Tulivota twinza. Nitwiwe pembeni. Nikenda Yesu Kristo. Atumwanye na Yairo. Nikwithia mwikio wa Yairo.
Manake imani ilikuwa kuu na maisha tunayoishi anataka kitu kingine, anataka imani, anataka imani.
Wayo munenange. Ai maisha tukwikala. Maikwenda kindu kingi. Enda mwikio. Enda mwikio. Nĩguo maandĩko makwasya.
Ndio maana maandiko inasema ninaambetwe pamwe na Yesu Kristo, sinya nekala, sinya nekala, ende Kristo iwe wikala thĩinĩ wakwa, na thayũ ũrĩa nĩkalaa thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩkalaa kwa mũĩkĩĩo.
I have been crucified with Jesus Christ. It is no longer I that lives, but Christ lives inside of me. And the life I live in flesh, I live by faith. Yeye, nenda twekala ni kwendũ wa mwĩkĩo.
Hey. Maisha tunakaa kwa sababu ya imani.
Oitũ nenda kwĩ atĩ, thayũ tũkwĩkala wa twĩkala nĩ kwondũ wa Yesu Kristo.
Nakwambia maisha tunayoishi hapa tunakaa kwa ajili ya Yesu Kristo, tunakaa kwa imani.
Atwĩkala kwa mwĩkĩo. Praise the name of the Lord.
Isitomesa iwe, kwa sababu kuna moja pe umwe
Nĩkwĩthĩa ve ũmwe, kuna mmoja alifanyishwa laana. Ni moja tu, Yesu Kristo.
ndeto ni mwe Yesu Kristo. Haleluya. Ndeto ni mwe.
No mwisi ngumba wii kwita Yesu.
Kwani ufahamu huyu shujaa anaitwa Yesu?
Ukipata huyu mtu,
Wakomana nake, wakomana nake, wakomana nake.
ukipata huyu mtu, ukipata huyu mtu, hata mtoto wako akikufa, uko pale unaanza kuchezea Yesu, kwa sababu unajua sina hofu tena, kwa sababu niko na Yesu.
Ona mwana waku akwa withabu isunga nikinundu wiseme na thinengi nondo nina Yesu.
Wekonzi
Acha kuniangalia hivi ni asante tana thini wa Mwĩai mavinda onthe nenge ngwasya tanai ĩsyĩtwa mwĩtaĩwe.
rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Nundu babu na kwatia accident ya ngali.
Maana kuna siku nilipata accident ya gari, na hiyo gari haingeangaliwa, hiyo gari huwezi angalia,
Nengali ndiya isieka. Ingali ndiya isieka. Lakini na umalu kilona sawa.
lakini itoka nikiwa sawa, nikaanza kumchezea Yesu,
Anambe yosunge ya Yesu. Na siaka na tanga ibuka mwone tie.
nikasema kujeni mwangalie,
Ni akwata accident ona baraka naona mo.
ni hapa hata kila kitu, lakini yangu tabia wewe na Yesu Kristo unakuwa kwa kiburi, unakuwa kwa kiburi, una ukiwa unakuwa.
Lakini wacha nikwambie, ukiwa na Yesu Kristo, we are we munyene, we are we mabulene, we are we kwa bonge, we are we kwa bonge. We Yesu ni ataiwe na we na Yesu Kristo nenda ukuyate ukatalama wathimo one by one.
Haleluya. Na ukiwa na Yesu Kristo nakwambia hivi, utakuwa na hesabu baraka moja kwa nyingine.
Praise the name of the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Ai mundu kuiona
Ati uko unajiona,
ekanione nundu ninakwatie Yesu.
wacha nijione, kwa sababu nimempata Yesu.
I post in Jesus Christ.
Itana na niliona anondo wa inende wa Yesu, niliona nende wa Yesu Kristo.
I post in Jesus Christ. Praise the name of the Lord.
Yesu ameta wewe.
I ninguiona uka unenge kila kitu mazwani pakiona.
Ati najiona uka kuonesha nini amani inafanya watu wajione.
Ni Yesu.
Ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu. Pe mundu kungulia ati ai no utange wanusa.
Kuna mtu anajiuliza hivi, unaweza okoka ukiona kunywa pombe?
Pendo kuyati pena kutange wakundanga.
Nataka kuambia hivi, kuna kuokoka ukiwa unakunywa unalewa, kuna kuokoka ukiwa unaenda Jaba Bay.
Pena kutange wawenda japa base. Pendo kuyati pena kutange wawenda kwa akato.
Nakwambia hivi, hata kuna kuokoka ukiwa unatembea kwa katope.
Pena kutangewa.
Kuna kuokoka, kuna kuokoka.
Pena kutangewa. Wamwoza Yesu Kristo.
Ukimpata Yesu Kristo, mambo yako yanageuka.
Maundu maku makwajoka. Nekala na Ngai. Maundu makwa maila.
Nekala na Ngai maundu makwa.
Hebu sasa ulete vizuri. Ilete vizuri sasa, ilete vizuri.
Eta kawadi kunesa tuetene sapo nekala na Ngai.
Ilete vizuri sasa. Anono ndo songa ni mama winondo wako.
Na nikiona kama uchezi nitajua kuna mambo yako.
Anono ndo ndio ni mama winondo wako.
Tulete vizuri. Wacha mchezo. Angalia picha inayofaa.
Nekala na Ngai maundu makwa maila. Nekala na Ngai maundu makwa maila. Ndikumanya kwina kana kulikalika masongela. Nekala na Ngai maundu makwa maila.
Praise the name of the Lord.
Isitwa mwita
Wacha tutangazie mkuu wa anga hii.
Akatutangasie munene wa itu.
Nataka tutangazie mkuu wa anga hii ambaye anatawala Syongela,
Natutangasie ola ungamie yetu. Ayayaya. Olotanga otongamie ya songela.
ambaye anadhani anatawala Syongela.
Olokuwa na tongamie songela.
Nataka tu kutuma neno moja kwake.
Ndo tumane twemwe.
Asipoachilia, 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 tunatuma tu hatari kwake.
I monitor. I monitor. I monitor. Twituma udhinyo kwake.
Asipoachilia, tunatuma tu hatari kwake.
I monitor. Twituma udhinyo kwake.
Asipoachilia, tunatuma tu hatari kwake.
I monitor. Twituma udhinyo kwake.
Tunatuma, tunaachilia tu, tunaachilia tu mishale ya kiroho.
Twituma udhinyo. Twende na ulecha. Ne
Tunatuma mishale ya kiroho, tunatuma mishale ya kiroho, tunatuma mishale ya kiroho mahali popote alipo, tunamtumia mishale ya kiroho.
Twituma mishale ya beba. Twituma mishale ya beba. Twituma mishale ya beba. Ponde mawe. Twende na utuma mwangi.
Asipobadilika akaangamia milele katika jina la Yesu.
Wae mobinduka. Akana ngike Esitwa na Yesu Kristo.
Watu wa Syongela wamechoshwa na wewe, watu wa Syongela wamechoshwa na wewe.
Kuna masongela. No masongela. Mwathene tonuwe.
Kwa hivyo tunatuma tu hatari kwako, tunatuma tu hatari kwako.
Twituma udhinyo kwako. Twituma udhinyo kwako.
Wacha ukahangaike, wacha ukahangaike, usipate amani mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo.
Eko kanangike. Eko kathine. Ukakwate mungu bwana we. Yesu ni Yesu Kristo.
Na mchanga huu nisikize vizuri, maana najua uko na masikio.
Na mulango mbithukirize nesa. Na iwe na mato.
Kama kuna madhabahu yaliwekwa kwa nguvu za msalaba sasa, nguvu za msalaba sasa, kwa nguvu za msalaba sasa, tunatangaza madhabahu ya Yesu.
Kenda pemba madhabahu maketwe. Esitwa ni Yesu. Esitwa ni Yesu. Itangaza madhabahu ya Yesu.
Tunaweka madhabahu ya Yesu, tunaweka madhabahu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Tweke mama Yesu. Tweke mama Yesu.
Na watoto wote waliokamatwa wakati huu tunawaweka huru mahali popote walipo, tunawaweka huru, tunawaweka huru, tunawaweka huru, tunawaweka huru, tunawaweka huru, tunawaweka huru.
Esitwa ni Yesu Kristo. Alaona makwatiwe. Ebindani twamalasya. Ponde mamae. Etwamalasya. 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 Twamalasya. Twamalasya.
Kama kuna madhabahu yanaongea leo, tunainjilia madhabahu ya Yesu yakapata kuongea kuanzia sasa na milele.
Kenda be mama nena. Yona toke kila kwa Yesu. Mama wakatene. Kuma yuma kanani.
Tunatangaza madhabahu yao hayana nguvu tena, hayana mamlaka tena.
Tangasati. Kile so. Aina binenge. Aina binenge.
Tumechukua funguo, tumechukua funguo kutoka mbinguni na tunafungua kila chochote walichotufungia.
Tosa Mungu. Tosa Mungu. Kume tuni. Twabingwa. Chote kila mabingie.
Tunafungua, tunafungua, tunafungua katika jina la Yesu.
Twabingwa. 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 Esitwa cha Yesu Kristo.
Uko mahali hapa unasema, mtumishi wa Mungu, naomba tu niombee, naomba tu niombee, naomba tu niombee, kuna mambo yangu yaendi vizuri.
Bantu ni ba. Wasababu kumiangai. Ipoye tumboye. Nenda tumboye. Nenda mboye. Pema numa kwenda nyesa.
Wacha nikutangazie, Yesu Kristo ndio nitakuachia, na ninajua mambo yako yataenda vizuri.
Kangu tangasie. Yesu Kristo. Nyongutia. Na inese. Maundu makume nyesa.
Kwa hivyo kama uko hapa unasema, mtumishi wa Mungu, naomba tu niombee, naomba usonge kwa dakika moja, kwa sababu nitakuwa namaliza.
Ukela wibau. Wasababu kumiangai. Ekulia mboye. Nenda usonge bami tuki. Nono ila mina.
Ukikawia kawia utakuwa nimefanya nimalize.
Wekalanga wile na mina.
Kama uko pale unaona mtoto wako aendelee vizuri na unaomba Yesu akusaidie, unaweza simama kwa nafasi kwa ajili ya mtoto wako, kwa Ajili ya mzee wako, kwa ajili ya mama yako, kwa ajili ya shosho yako.
Kenda wibau. Wana mwana wakuna nene Na wana Yesu otedi. Naunga me mwana Kondo mwana waku. Kwondũ wa mume waku, kwondũ wa inya waku, kwondũ wa susu waku.
Unaweza simama kwa nafasi katika jina la Yesu Kristo.
Naungame mwanani ĩsyĩtwa na Yesu Kristo.
Kwa hivyo ninakuita, haijalishi iko namna gani, usionee aibu nguvu za msalaba.
Oingukwita payukuna vailiata ndukewe nthoni vinya wa ngelany'o.
Kwa hivyo ninakusihi mahali popote ulipo, kama uko na uwezo wa kusongea mbele, usongee mbele kwa dakika moja, nitakuwa ninamaliza.
Uni kula badala ethana utonya usonga mbee usoke bambe kwa ndike mwe ethani mina
Na kama unasema mtumishi wa Mungu, naomba tu niombee wokovu, nimekuja kugundua kwamba sina wokovu, ninakusihi uje mara moja.
ethaweza mthukumi wa Ngai enambo ya utangi saukitwa mathakani na utangi kulia ukivami tuke nundu wena muwau au mundu usonge bambe ukwata usi waku
Na kama wewe ni mgonjwa, naomba siku ya leo usongee, upokee uponyaji wako, na ukikawia tunakuwa tunamaliza katika jina la Yesu Kristo.
awekalanga ule twamina esitwa na Yesu Kristo.
Kwa hivyo hawa watu ninawaita mahali popote walipo, ninawaita ili ukapate kusaidika na nguvu za msalaba zikakae juu ya maisha yako, kwa sababu nimekuambia, haimaanishi ripoti ambayo umepokea, haimaanishi ripoti ambayo uko nayo, lakini nimekuletea ripoti moja.
Kwa andu acio meta bonde bala maimeta ikenda watonya utetheka na vinya wa ngelany'o kekalelo lwa maisha maku ondo ina utavya ati ayukwela ripoti ila ukwatite ayukwela ripoti ila nayo ina kwela ripoti imwe
Who has believed our report?
tula wikila ripoti ito tula ukaikia ripoti ito tula ukaikia
Nani ataamini ripoti yetu? Nani ataamini ripoti yetu? Na mkono wa Bwana utafunuliwa kwa nani?
na kwoko kwa Mwĩai kukoka kwanu ni kwa ula wonthe ula ukethwa na mwikio
Ni kwa yeyote atakayekuwa na imani. Hivyo basi maisha ambayo tunaishi, tunaishi kwa imani.
kwa maisha ya twikala twikala kwa mwikio
Kwa hivyo ninakuita mahali popote ulipo,
oikwita muthala uwi
songea kwa haraka moja,
tengea kwa mituki
songa mahali popote ulipo.
songa kwa vala uwi
Kama kuna mmoja, inua tu mikono yako mahali popote ulipo, mikono yako miwili mbele za Bwana.
kila bati umwe ukilya moko mako kwa vala uwi ukilya moko mako mweli mbee wa Ngai
Nena tu neno moja, nena tu neno moja.
nena ndeto imwe nena ndeto imwe
Fungua tu kinywa chako, nena neno moja tu.
pingua munuka waku no inena ndeto imwe asya Mwĩai na asante mutavye na asante
Ambia Bwana ni asante. Ambia Bwana ni asante. Ambia Bwana ni asante.
mutavye ni muvea ni muvea Mwĩai ni muvea Mwĩai ni muvea Musumbi ni muvea Yesu ni muvea Yesu ni muvea Yesu
Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus, for the saturation of the Holy Ghost.
kwa kunge wa Veva Mutheu
For the saturation of the Holy Ghost.
kwa ungi wa Mutheu
We thank you, Holy Spirit of God.
nitukutungia mwema Mutheu wa Ngai nitukutungia mwenga Asa nitukutungia mwenga Asa Ngai Mwana Ngai Veva Mutheu kwa kwiyumĩka Syongela tukutungia mwea tukutungia mwea twasya ati kana kila mbinyo kana kila ila maoto ila sotiliku netilikuyu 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 ĩsyĩtwa ya Yesu na kila veva na kila veva ula wanangana maku poya veva mutheu ukenge ukamathinyenge ukamathinyenge ĩsyĩtwa ya Yesu Kristo.
We thank you, God the Father. We thank you, God the Son. We thank you, God the Holy Spirit, for you have manifested yourself in Syongila. We thank you. We thank you. And we declare that every chain, every chain, every yoke, it is broken right now. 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 In the name of Jesus. And any spirit, and any spirit that torments your people, I pray in the Holy Ghost that it will torment them no more. It will torment them no more. In the name of Jesus. Father, we declare freedom.
Asa nitwatangaza Mungu twatangaza Mungu kwa kila musi wi vanduni va
We declare freedom to every family that is represented here. We declare freedom to every child who is here.
twatangaza Mungu kwa kila kana keva twatangaza uthasyo kwa kila ithe wiva uthasyo
We declare freedom to every father who is here. Freedom. Kwa kila mama aliye mahali hapa, tunatangaza freedom in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit.
kwa kila mama ivanduni va twatangaza uthasyo ĩsyĩtwa ni Asa ĩsyĩtwa ni ya Mwana ĩsyĩtwa ni ya Mutheu.
Everybody in the congregation, you're going to shout a big amen for Jesus.
Kila mundu asya amen kwa Yesu.
You're going to shout a big amen for Jesus.
Nena amen kwa Yesu.
You're going to shout a big amen for Jesus.
Asema neno kwa Yesu.
You're going to shout a big amen for Jesus.
Amen kwa Yesu.
Come on, you're not shouting amen here.
Akenya ukile wasya ukile wasya ukele.
You are not shouting amen. You're going to shout a big amen for Jesus. Hallelujah.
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 Hallelujah. Hallelujah.
Temple 130.
Ikia tembo wadhati
Using'atuke.
ukasonge bandu ndukathi pando ukathingithe ndukakithuke vala ukinite
Usibanduke. Ama anaikoona ageno kulikuwa mbio, usibanduke.
ndukaume vu
Sio mimi, ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Twende kasi.
Tusonge
Tunataka kupeperusha Yesu. Umejiandaa? Kama wewe ni mzee, tulia tu kidogo. Kama wewe ni mzee, tafadhali anza kuketi huko.
elawe musee ambiyo songa baute ketha musee Kena ndona tambuka.
Kama huwezi Anza kuondoka.
Ambia usongote.
Ukae hapa kando.
Unga mote.
Maana kama huna kitambaa, kama huna kitambaa, kuna mtu hana kitambaa?
Nundu kena kitambaa. Kena kitambaa. Pe mundu na kitambaa.
Kuna mtu hana kitambaa?
Pe mundu na kitambaa.
Nitampea.
Ningunenga.
Nitampea.
Ningunenga.
Na ukimalizana nao unipe.
Na wanu wira na chenenga.
Jiandae vizuri.
Iyo manenesa.
Jiandae vizuri.
Iyo manenesa.
We want to declare that it is finished.
Enda utangaza. Kana ni uthelu.
It is finished.
Kana ni wathela.
It is finished.
Kana ni wathela.
So kama wewe huwezi ruka, tafadhali kaa huko.
Ongeza na utola tano. Ungama kuyote.
Na wewe unatendo.
Kama uko na mambo yako, simama hapa.
Ikala. Ethwa ve vandu vakwalasya,
Kama kuna mahali ya kufinya, kuja hapa kando.
ũka vaa. Ũka vaa.
Kuja hapa kando.
No, we want to declare.
Nono letangaza.
We want to declare.
Tunatangaza.
Syongela is for Jesus.
Syongela ya Yesu.
Syongela is for Jesus.
Syongela ya Yesu.
Are you ready?
Wĩyũmbanĩtye?
Are you ready?
Wĩyũmbanĩtye?
Are you ready?
Wĩyũmbanĩtye?
We are doing a crazy dance for Jesus.
Twenda ũsũngĩa mũsũngo wa mwanya kwa Yesu.
Crazy dance for Jesus.
Mũsũngo wa mwanya kwa Yesu.
Without a song.
Vate wathi.
Without a song.
Vate wathi.
Without a song.
Vate wathi.
Crazy dance. Aya, 1, 2, 3, 4, twende kazi. Haya, cheza juu kidogo. Twende. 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 Hiyo, hiyo, hiyo. Shida zote kwa heri. Shida zote kwa heri. Mimi wa Yesu. Wewe. Ongeza tu maringo mbele za Bwana. Ongeza maringo mbele za Bwana. Ukiwa mbele za Bwana inabidi tu maringo kidogo. Twende. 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 Wewe, wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe. Twende. Wewe. Nyakua. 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 Baraka. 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 Haya, twende. Wewe, wewe. 1, 2, 3, 4.
Jesus.
Ndio tunaanza.
Ili tuambie.
Praise the name of the Lord.
Zero mitayo.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Abukia, abukia, abukia.
Hallelujah.
Ayo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We declare Syongila for Jesus. Hallelujah. No more operations. Bwana Yesu asifiwe. So this time I want us to conclude. Nikuje pastor okay hapo so that we can conclude.
Hallelujah.
Inezea ini tuenda kwina mwana lakini aka pastor hapo boy.
Hallelujah.
Amo ikio pause, oka pause, oka pause.
Hallelujah. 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 Amen. Bwana asifiwe. Wanjua nini? Wanjua nini?
Niwisi hata etina wa thayuno
Baada ya maisha haya tutafurahia milele na malaika.
nitukatana tene tene na alaika
Tutaimba nyimbo za kumsifu Bwana.
tukaina mbali sia umutai ya Mwĩai tukaina mbali si ngito
Tutaimba nyimbo nyipya. Maombi yangu na kilio changu ni unaimba hapa na uimbe pia mbinguni.
ngoya syakwa na kio chakwa nukwina bano nokwina etune.
Haleluya.
Amen.
Lakini usiimbe hapa na ulie katika jehanamu ya milele na milele.
Ine ndokaine ba nokwiya iyani ate na tene ndokaine bano
Oh, usiimbe hapa na ulie katika jehanamu milele na milele.
nokwiya iyani ate na tene
Lakini maombi yangu ninapomalizia, umusifu Bwana mahali hapa, na baada ya maisha haya uimbe mbinguni na maserafi, uimbe mbinguni na masaa 24, uimbe mbinguni na viumbe vinne, uimbe na Ibrahimu, Isaka na Yakobo na wale wengine
indi mboya sya umuminukilia umutaye Ngai bano nipa netina wa maisha ukwina etule na masalamu wina etule na atumia 24 wina etule na sumaina wina na Balaamu, Isaka na Yakobo
Uko katika tundu la simba wakitetea imani.
Ala mekiwe imani yao ya andũ mametetea wikio.
Oh, kasimu na wao milele na milele.
Ukataye namo tene na tene.
Ukitoka hapa, mwambie Mungu, baada ya maisha haya nataka kuimba shangwe mbinguni.
Roma pano iya Ngai itina wa maisha nenda kwina utanu itune numa iulu
Nikitoka katika hii dunia niimbe shangwe mbinguni.
nina utanu itune
Oh, na kundi la mbinguni.
na makundi matune na yombano watune na kwaya yetune
Oh, na kamati la mbinguni. Oh, na kwaya ya mbinguni. Oh, na praise and worship ya mbinguni.
na ataima itune.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo Bwana.
Kiuni cha mwe
Hata mimi nikitoka hapa ninataka kumwambia Bwana, hata mimi ninataka kuimba mbinguni.
anakweno mapa nenda kumwea mwe anakwenda na kwina tune itina wa maisha
Baada ya maisha haya nisiende kusaka meno, lakini nikafurahia na masema.
ndikayo berera nyumayo indi ngatane na masilamu
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mkutano huu.
ase sitwa na Yesu nimubekwa komanoe
Umeufanya kuwa colorful.
wautu ikina kwila wimusio wafanya kwila wewa kuendesha nimubea kwa muthukumu waku
Umeufanya kuwa colorful. Asante kwa mtumishi wako. Asante kwa watumishi wako walio mahali hapa.
nimubea nikono athukuma kwa
Asante kwa praise and worship.
nimubea kwonu wakunia kutaya nimubea kwonu wa aini
Asante kwa waimbaji Bwana. Asante kwa programa Bwana.
nimubea kwonu wa mai wasioni nimubea kwa kinuma kinanda nimubea kwa wanze matutongoesya mathima na wathimo ukamokile mweai kila moka musumie ziani ciake nimubea mweai nundu munene wa Syongela niwaleshia munene wa Syongela nukuloleshia maveva mandini ala mekalia Syongela nimaleshia
Asante kwa wapiga kinanda. Asante kwa wote wametuongoza. Ukawabariki na baraka. Ukawainue Bwana. Kila mmoja ukamulinde katika njia zake Bwana. Asante Bwana, maana mkuu wa anga wa Syongela ameachilia. Mkuu wa anga wa Syongela ameenda kuachilia kila roho ya dini imekalia Syongela imeachilia. Watu wamekuja kwa Yesu.
andu nimoka kwa Yesu.
Syongela for Jesus.
Syongela kwa Yesu.
Syongela for Jesus.
Syongela kwa Yesu.
Oh, I declare, I declare.
Ninatangaza Syongela ya Yesu.
Syongela for Jesus. In the name of Jesus.
Sitwani ya Yesu.
In the name of Jesus.
Sitwani ya Yesu.
Asante kwa wakati huu Bwana.
Nimubea kwe vinda tai twitandise lukatanise mi
Tunapoachana tukaachane mimi. Lakini upendo ukatufunganishe.
ino wendo katubanie
Katika roho tukafunganike.
sini wabeba tukobanwe sini wandeto tukobanwe sitwani ya Yesu.
Katika neno tukafunganike. Katika jina la Yesu. Baba, upendo wa Yesu kadumu.
Wendo waku mwiyai
Baba, matendo mema ikadumu kwetu.
maiko masio makikale kwitu
Watu wakituona Bwana wakatuita wa Kristo, kama vile waliita wanafunzi wako wa Kristo.
andu metwana makatwite tigili atone meti ati mako Kristo
Matendo yetu Bwana, matendo yetu Bwana ikafanyike tuitwe wa Kristo kwa jina la Yesu.
meko maitu mwiyai makatume twitwa Kristo sitwani ya Yesu.
Asante tamani kamera Bwana,
Nimuviona cameraman twalime byonse mwaluli ukamwathime twitsubie twithi
tumbariki zote, interpreter ukawabariki, tulinde tuendapo. Tumekataa kila taka zote, tumekataa magonjwa yote, tumekataa homa zote, tumekataa kibaridi chote katika jina la Yesu.
nitwalea kila mbo taxi nitwalea mawonge nitwalea makua nitwalea mpepo sio shetani ya Yesu tukasioke tuyaima wanala wao na neno wasio kila mwiwe bandupa kila mwiwe wewe wetatu ninatangaza wasio shetani ya Yesu.
Tukarudi tukiwa wazima, hata wale wagonjwa ninatamka uponyaji. Kila mwili ulio mahali hapa, kila mwili unaosikia sauti, I declare healing in the name of Jesus. Asante Bwana, tubarikie na neema yako ikatoshe kwa jina kuu, jina ambayo tumepewa, jina la Yesu Kristo, tumeomba na tukushukuru.
Ni mubea muyani twathime na mo wako twani shetani nene shetani tunengetwe shetani ya Yesu Kristo twamwa na kutunga mubea.
Amen.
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 Ninatamka baraka kwani wapendwa, hata wachungaji ambao mmekuja hapa, Bwana na wabariki.
Nane na wadhimo kwenyu endoa anathukumanga ila mwiba Ngai ni amwathime
Wanarika ambao tulikuwa na watu tumeunganika na wao, oh, Bwana na wabariki.
antuma mwikanti kwananite pamwe Ngai ni amwathime mwithe nevinda sio
Mukawa na wakati mwema, wakati wa kuvuka mukavuke salama.
ivinda yaku kila nile mwa kila nilionesa
Jameni, msitunyime keki.
mwikato watekeki
Jamani, msitunyime keki.
mwikato watekeki.
Haleluya.
Amen.
Tunataka kuja kuchezea keki.
Twenda kuka kutania keki.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Bwana abariki nyote.
Kunga ina mwathime yonse family si bandu ba Ngai ni amwathime
Familia ambazo zimeunganika hapa, Bwana wabariki. Watoto
Syana mukathimwe.
Neema ya Bwana itoshe.
Mumo wa Ngai umwianie.
Amen and amen.
Amen and amen.